Kwa wewe ambaye umeshatoa ujauzito, aidha ukaungama, aidha bado hujaungama, umetubu au hujatubu, ukinifuatisha hii sala, kuna vitu ambavyo utahisi ndani ya mwili. Ama wewe ambaye ujauzito ulitoka pasipo wewe kusudia, kupitia hii sala ya toba, kuna vitu utavihisi ndani ya tumbo au ndani ya mwili. Kwa hii sala ya toba ni sala yenye nguvu. Hii sala ya toba ni sala ya toba ambayo inazirisha kwamba kupitia hiyo dhambi kuna roho ambazo bado zinakushikilia. Basi kwa hiyo ambao unahusika na hili tatizo, ushike tumbo, unaweza ukashika tumbo alafu kanifuatisha haya maneno. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tazama naja mbele zako, mimi mkosefu na mwenye dhambi, nimetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Ninaomba toba na rehema. Unirehemu ee Bwana kwa dhambi zangu zote nilizozifanya, ninazozijua na nisizozijua, ninazozikumbuka na nilizozisahau. Ee Bwana Yesu, tazama naja sasa mbele yako, nikileta mtoto niliyemtoa kupitia mimba ulionijalia, na hivyo nikajikuta nimemwaga damu isiyo na hatia ambayo inazidi kunililia kila siku itapo leo. Nikajikuta nimefungulia mlango wa mauti, nikajikuta nimefungulia laana katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, unisamehe kabisa. Ninakiri na kutubu mbele yako juu ya huu uovu. Unisamehe Mungu kwa hii dhambi ya uuaji niliyoifanya, nikaangamiza kiumbe kisicho na hatia, nikamwaga damu ya kiumbe isiyo na hatia. Mungu, naomba unirehemu, unisamehe Baba. Achilia damu yako takatifu ikanyamazishe sauti ya damu ya kiumbe nilichokitoa, sauti ya damu ya mtoto niliyemtoa inayolia kila siku juu yangu na kusababisha laana na mateso juu ya maisha yangu. E Yesu, damu yako takatifu ikafute kila laana inayotokana na damu niliyoimwaga kupitia kiumbe nilichokitoa. E Yesu, naomba unirehemu, unitakase kabisa, mwili, nafsi na roho. Unifanye upya kuanzia leo. Uachilie damu yako takatifu ikalitakase hata tumbo langu ambalo limefanyika kuwa kaburi na tanuru la kuwa na kuteketeza mimba za watoto. Ulitakase na kulisafisha kabisa, tumbo langu liwe safi. E Yesu, ninakuomba Baba, uachilie damu yako takatifu ikafute hati zote za mashtaka ninazoshtakiwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa kumwaga damu isiyo na hatia. Ufute hiyo hati ya mashtaka ambapo mashetani wananishtaki na kusababisha mateso na mahangaiko juu ya maisha yangu na kusababisha na maumivu na machungu juu yangu. E Yesu, naomba unirehemu, nitakase Baba. Ninaahidi mbele zako leo hii kwamba sitarudia tena kutenda hiyo dhambi. Naomba unirehemu sawasawa na wingi wa rehema zako. Unifadhili Baba sawasawa na wingi wa fadhili zako. Unisamee mimi mkosefu, niliyafanya hao katika ujinga wangu. Na kuomba Yesu nisamee, kwa kuwa sikuwa tu mtoto, bali niliua kusudi lako pia juu ya huyo mtoto. Nitakase kabisa na unifanye mpya kuanzia leo. Unitakase mwili, nafsi na roho. Unijalie neema, unijalie neema kutorudia tena kufanya makosa kama hayo. E Yesu, ninaomba unirehemu, unitakase kuanzia leo, unisafishe kabisa, unifanye kuwa mpya. Futa hati za mashtaka, futa kila laana, futa kila mikosi, ndosha kila balaa na matatizo yote na kila nguvu yote ya giza iliyoniingia kupitia mlango wa laana, kupitia umwagaji wa damu. Naomba Yesu isiwe na nguvu tena kunishikilia kuanzia leo, na kuomba unirehemu, unishike mkono, unifadhili, unisaidie, unipiganie. Asante Yesu, nakushukuru Baba. Ninakuomba ulifute jina langu sasa katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Unipe neema ya kukutumikia upya, univue utu wa zamani na kunivika utu upya, nianze upya maisha ya kutumainia Yesu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunirehemu, asante kwa kunitakasa kupitia damu yako takatifu. Amina.
Basi kupitia hii sala, unapokuwa na isali, unaweza ukaitumia katika mfungo wa siku 3 ukiomba toba na rehema, utaona kuna mabadiliko makubwa sana. Wapo watu wengi sana ambao tumewahudumia kwa mfumo huo, na baada ya kuendelea kuomba yale maombi, kufanya toba na mfungo, umejikuta naona mafanikio makubwa zaidi juu ya maisha yao. Kwa hiyo wewe ambao unaona kabisa kwamba una changamoto kama hiyo, hii sala unapokuwa na isali unafuatisha, kuna kitu utakiona. Yaani kama wewe umehusika kwa namna yote kupitia hii sala, lazima kuna jinsi utakavyojisikia mwilini. Sasa baada ya hapo utatakiwa kufanyia maombi ya kufunguliwa. Na baada ya kufanyiwa maombi ya kufunguliwa, yaani kufanyiwa maombi ya kufunguliwa juu ya roho za mauti, kwa sababu ulipotenda ile dhambi ulifungulia milango ya roho za mauti ambazo ziliingia na kuharibu mfumo wa maisha yako. Utakapofanyia yale maombi ya kufunguliwa juu ya roho za mauti, utaniambia maisha yako yatabadilika kabisa na utakuwa mpya. Kila unachokiomba kitapata kufika haraka mbinguni, maana dhambi huwa inazuia pia hata maombi yetu yasiweze kufika mbinguni. Na pia kwa msaada zaidi unaweza ukatupigia, ukatutafuta kwa namba hizi zinapotembea hapa chini. Kuna namba ya WhatsApp, kuna namba ya message na kuna namba pia ya kupiga. Kwa kupitia hizo namba tutaweza kukuelekeza vizuri ama kusaidia kwa namna moja au nyingine pale unapokwama.